Ufunge ziara Bashungwa kabla ya bajeti, vinginevyo kwenye bajeti nitakung'ang'ania uje unisaidie uone hili ni jengo bilioni 2 ya serikali, na mpaka leo sisi halmashauri tunaishi kwenye majengo ya hospitali ambayo yangetibu watu binadamu. Rais ametafuta hela ametuletea, hakuna mtu anajali jengo limetelekezwa tu kiasi hiki. Sio kwamba hatuna hela, tuna hela ya kulipa mafundi kila kitu, toka mwaka jana hatujawahi kukosa hela. Imekuwa kisingizio, mara jenereta mara nini, uongo mtupu. Kila mtu anapita hapa, sijui hawaoni. Ukija kufungua humo ndani utakuta simenti karibia 200 100 imeganda. Nimuombe sana waziri wa TAMISEMI Bashungwa, special chonde, kabla ya kwenda kwenye kamati, njoo uone hili jengo unisaidie. Ninachokitaka ni ofisi ijengwe bilioni 2. Mheshimiwa Rais, nilivyokuomba pesa ulinipa hapa bilioni 1, umeleta tena juzi, ile moja ya zamani hawaitumii, umeongeza tena zingine, material inaoza. Mfano mzuri, tumesimama hapo, unaweza ukaona hii ni mali ya serikali. Miaka 2 mchanga ule vimekuwa kama visuguu. Sio kwamba hatuna chochote, matofali hapo, kila kitu kipo, mirundo imegeuka kuni. Kona kuomba sana Mheshimiwa Waziri, njoo chonde, kuna pesa ya serikali hapa bilioni 2 kwa ajili ya hii ofisi. Hakuna mtu anajali shida iko wapi. Nataka waziri, na kuomba sana waziri wa TAMISEMI Bashungwa, njoo mwenyewe, usitume mtu uone, halafu tu discuss kwamba ni sahihi pesa ambayo ingepelekwa kwenye mikoa mingine. Tumepewa bilioni 2, badala tumshukuru rais kwa kukamilisha ofisi, tunakamilisha kwa kuchungulia material yaliyotelekezwa hapo mwaka mzima. Sisi serikali inapoleta pesa kwenye halmashauri, hiyo ni kazi ya watendaji, sio kazi ya serikali kuu tena. Kazi ya serikali kuu ikishaleta pesa, kifuatacho ni sisi wenyewe kusimamiana. Sasa tusije tukaonana wabaya. Mimi mwenyewe mbunge sina ofisi, natembea kwenye gari na makaratasi ambayo ndio ofisi ya mbunge pili tegemea iwe hapa. Sasa wenzangu wameridhika kukaa hospitali, mimi mbunge siwezi kukaa kwenye jengo la hospitali. Tunatakiwa tuyaache yale majengo yatoe huduma kama tulivyokusudia. Mwaka mzima liko hivi jengo na pesa tunayo. Ukienda halmashauri nyingine hata huko kwa Silinde wameshamaliza jengo, sisi ndo tunaanza hata kumwaga zege. Waziri Silinde alikuja hapa akatamka maneno hayakutekelezwa. Namtaka Bashungwa akitamka hayasipotekelezwa nimlete waziri mkuu naye aje atusaidie. Ikishindikana sasa nimeamua kujilipua liwalo na liwe. Kila siku vikao tu, vikao haviishi, vikao haviishi. Miradi tuliyopewa pesa tumetelekeza. Tulikuwa na hizi pesa ndani ya akaunti, tumepata hela ya uviko, ndio imekuwa kisingizio, miradi ya madarasa, miradi ya madarasa.